Yesu Kristo inenayo mema ikatunenee mema kinyume cha mabaya yote. Sema na mioyo yetu, uwepo wako na nguvu yako ya ajabu ikapate kutufunika ukituponya na magonjwa yetu yote. Heshima na utukufu na uweza na enzi na nguvu zina wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus.
Ndugu zetu wa Praise and Worship Team kwa huduma hii takatifu asubuhi ya leo. Kama tunapenda kumpigia Mungu makofi, tupige makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Naomba tusalimiane kwa kupungiana mikono. Haleluya, haleluya tena. Ninawakaribisha wote katika ibada hii asubuhi hii ya leo, siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya maombi na maombezi pia, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao wamefika katika ibada hii. Mabibi na mabwana, naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Nasoma mistari michache katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 13. Kuna mambo ya msingi tunataka kumaliza pale asubuhi ya leo. Taanzia ule mstari wa 7. Wafalme wa Kwanza mlango wa 13 mstari wa 7. Biblia inasema hivi, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya ufalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa. Maana ndivyo nilivyoagiziwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia ya Betheli. Basi nabii mmoja mzee alikuwa katika Bethel, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Bethel, na maneno aliyowaambia mfalme, na hayo waliomwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akapanda, akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu uliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa, kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, sile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Akamwambia, mimi ni nabii kama wewe. Na malaika akamwambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywa maji. Lakini alisema uongo. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula akanywa maji nyumbani mwake. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha, akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaingia kaburi za baba zako. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, asante kwa ajili ya neno hili ambalo umependa kusema nasi katika upana asubuhi ya leo. Ninakusihi ulibariki neno lako na useme nasi, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote na tuseme amen. Kama tunapenda kumpigia Mungu makofi, tunaweza kumpigia ya shangwe. Haleluya. Nazungumza kidogo juu ya nabii mzee anayeharibu maono. Nabii mzee anayeharibu maono. Nabii mzee anayeharibu maono katika maisha yako. Na unaweza ukashindwa kunielewa sawasawa, lakini najua utanielewa baada ya kukupa mifano michache. Na Mungu amesema nami, nilikuwa hata niachane na vesi kabisa na asubuhi hii niingie kwenye vesi mpya, lakini Mungu amesema nami kwa namna ya kipekee kabisa kabisa, na kuna neno na ufunuo ndani ya huu ujumbe. Nilizungumza juu ya nabii kijana Mtu ambaye ameenda kutoa unabii kwa mfalme na mfalme akataka kumpa heshima ya nusu ya ufalme wake, akafanikiwa kukataa nusu ufalme, lakini akakutana na unabii mzee na akakwama kwenye unabii mzee. Na asubuhi ya leo wapo watu wengi ambao wamekwama kwenye unabii mzee. Na mimi nataka nizungumze kidogo juu ya nabii mzee anayeharibu maono. Na unaweza ukaniambia, mchungaji, si kama ni jambo la kawaida sana kueleweka kirahisi namna hii, lakini ahimidiwe Mungu, maana utaelewa sawa sawa. Haleluya, Bwana asifiwe. Nazungumza kidogo juu ya mtu anayeweza kugeuza. Napozungumza juu ya nabii mzee, ninazungumza juu ya mtu au rafiki wa karibu anayeweza kukutoa kwenye kusudi maalum la Mungu. Unaweza ukawa una kusudi maalum ndani, lakini anatokea mtu au linatokea wazo linakutoa kwenye kusudi maalum, na unajikuta umeangukia kwenye hasara na majuto katika maisha yako. Na hii kwa kweli inaathiri uchumi. Ninapozungumza juu ya semina ya uchumi au ninapozungumza juu ya utimilifu wa kutimiza maono na ndoto ulizonazo mbalimbali, haitawezekana kama sitazungumza juu ya unabii mzee. Na kama kilivyo kile kichwa kinavyosema, nabii mzee anayeharibu maono, ya kwamba kuna kitu ambacho kinaharibu maono, kinaharibu maono katika maisha yako. Na huyu mtumishi wa Mungu alitoa unabii wa ukweli na alikuwa na maono sahihi, na alipokwisha kutoa maono na kutoa unabii mbele za mfalme, akaondoka akiwa na maono sahihi, lakini alikutana na nabii mzee aliyegeuza mawazo yake. Sasa utaniambia, mchungaji, unataka kusema nini? Nataka kusema hivi, kuna mambo ambayo kwenye maisha yako yangeshafanikiwa. Yaani kuna maono ambayo ulikuwa unayo na yameshafikia mahali fulani, na kama ungesimama kwenye hayo maono ungekuwa umefika mbali, lakini kuna mtu au nabii mzee ambaye aliharibu maisha yako. Niende taratibu na utanielewa sawa sawa. Mimi nilikuwa nakaa Arusha na nilikuwa nafanya biashara ya kufanya importation ya nguo kutoka Bangladesh, na tulikuwa na kampuni kubwa sana huko Arusha. Na Mungu akanisaidia nikapata fedha, nikataka kununua kiwanja Njiro. Na wakati ule Njiro miaka ya 90 kulikuwa hakujajengeka kama hivi sasa hivi, wale wanaofahamu mji wa Arusha. Na nikataka kwenda kule Njiro, lakini nilikuwa nafuatilia chuo cha uhasibu kilichokuwa kinajengwa kule Njiro, na nilikuwa nataka nipate kiwanja hapo nijenge hostel. Mawazo mazuri na fedha nilikuwa nayo. Akaja rafiki yangu mmoja tumesoma naye. Sasa ninaenda kulipia kiwanja wiki ijayo, akaniwahi siku tatu kabla. Akaniambia, bwana, wewe unaenda kuchukua pesa hizi ukaziweke kwenye ardhi, hapo Namanga pana biashara ya kufa mtu. Akaniambia hapo Namanga kuna biashara. Tumefika Namanga, nimefanya case study, nimejaribu kuangalia na kuanalyze na kujaribu kutafuta pale na kufanya mazingira ya soko, nimegundua pana biashara nzuri sana. Na kwa kweli tukianza kufungua ile biashara, wewe mpaka uje kuwekeza mpaka chuo kije kujengwa ni leo. Sisi tukianza biashara hapa, na kuhakikishia baada ya mwaka mmoja sisi ni watu wengine kabisa. Sasa najua Mchaga na biashara ikaniingia akilini. Nikasema kweli kwenda kununua kiwanja Njiro, kwanza porini. Kwanza aliniambia kwanza porini. Una hakika mipango ya serikali kwanza inachelewa. Kwa hiyo akanishawishi kwangu na mhesabu kama nabii mzee.
Akanishawishi. Sasa mimi ndio financial sasa. Kwa hiyo nitoe zile fedha nilizokuwa nimezipanga kwenda kununulia kiwanja zaidi ya milioni karibu 10 miaka ile ya 90. Naona sasa nipeleke Namanga. Namanga tunaenda kufanya biashara, tunafungua pale bureau change sijui za local hizi za kutafuta hela ya Kenya, ndio ilikuwa hivyo miaka hiyo. Kwa hiyo yeye ndio amefanya study ya soko na ni rafiki yangu na nikamwamini hivyo, ameokoka. Tunasali naye kwenye fellowship yetu ya Arusha mjini, pale mjini kati. Nikachukua pesa, nikaacha kwenda kulipa kiwanja, nikamkabidhi jamaa, akatangulia Namanga. Mimi nilikuwa ninapokea mzigo kutoka Bangladesh, nikakilia, alafu nikasema niende. Nilipofika ananionyesha mara hapa, mara hapa. Lakini baadaye akaniambia ni hapa. Na mimi nilikuwa na haraka na mambo mengi ya kufanya. Nafanya biashara wakati huo, ni mwinjilisti, mhubiri wa mikutano. Nakumbuka nikaondoka kwenda kuhubiri Shinyanga. Nikamaliza mahubiri, nikarudi, nikafanya mambo yangu mengine kama miezi mitatu. Tunawasiliana kwa simu mara chache. Ndio nafika mahali sasa namwambia Bwana, mimi nakuja kwa sababu tuangalie hiyo biashara inavyokwenda. Nilipofika nilikuta ameolewa. Sio kaolewa, kawekwa ndani. Hakuna cha senti 5. Na mwisho wa kununua kiwanja Njiro ukaishia hapo na fedha zikapotea. Nakumbuka mpaka leo. Kwa nini? Ukienda Njiro ukiona hicho chuo cha uhasibu, na hapo ambapo nilikuwa nichukue kiwanja, ningejenga hapo hostel. Hata hivi vyombo hapa ningewafadhili. Lakini nabii mzee amedestroy maono. Sasa nikizungumza nabii mzee, wewe usije ukafikiri mpaka ukutane naye akutabiria anaweza kukutabiria. Nasema nabii mzee ni mtu anayeweza kutoa kwenye kusudi la Mungu katika maisha yake. Kuna manabii wazee katika level ya shule, kuna manabii wazee katika level ya chuo ambao wanaweza kukutoa kwenye kusudi la Mungu kwenye masomo yako. Kuna wanaweza kukutoa kwenye kusudi la Mungu katika maisha yako ya kawaida. Na hawa hawajitofautishi na imani ulionayo. Yaani hiyo lazima uelewe. Atakujia kwa design ya Biblia hiyo hiyo uliyobeba. Atakujia kwa design ya kunena kwa lugha hiyo hiyo unayonena. Atakujia kwa design yoyote ile ambayo wewe unafikiri ya kwamba uko sahihi. Kitu ambacho nataka kufundisha hapa nini? Nataka niseme mawazo ambayo yamekuja kwenye moyo wako kwa mara ya kwanza na ukayahakiki kutoka kwa Mungu, ng'ang'ania maono ndani ya moyo wako. Nisaidie kumwambia jirani yako, ogopa nabii mzee. Nataka nikwambie yule kuna vitu ambavyo maishani unaweza ukavikumbuka kama ambavyo mimi nakumbuka vitu fulani fulani. Labda unaweza usinielewe sawa sawa. Ngoja tuende taratibu, utajua. Ndugu yetu mmoja, rafiki yetu mmoja alipata fedha Mirerani, akanunua gari Fuso. Fedha alipopata gari akanunua Fuso na akaleta nyumbani. Akatokea kaka mtu akasema, mimi nina uwezo wa kwenda kufanya biashara na nikazalisha, baada ya mwaka mmoja utakuwa na Fuso nyingine mbili. Yule mdogo mtu aliyepata fedha Mirerani ameondoka huko, ana TB, amefanya kazi ya kuchimba madini kwa muda mrefu, miaka mingi, ndio kwanza amepata. Familia inatazama kama Mungu amewaonekania kwenye maisha yao. Kile kilichotokea ni kwamba jamaa akachukua, huyo ni kaka mkubwa, akachukua gari akaondoka nayo, na yule mwingine amekuja anaugua, anatibidi, yuko nyumbani, na familia wanategemea kwamba ni familia maskini hivyo. Maanake nabii mzee anaweza akawa hata mtu wa nyumbani kwenu na akavuruga familia to the maximum. Sasa Akaenda akanunua gari si fuso milioni si karibu 30 na kitu. Akafika akaondoka nayo. Familia inatazamia kwamba kweli anaenda kufanya biashara. Akaondoka mpaka Shinyanga. Mwezi, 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 miezi 6 hapatikani. Mwaka hata simu hapatikani. Ilibidi familia watafute mtu wa kwenda kumtafuta huko Shinyanga. Wameenda kumtafuta, wakakuta alipokwenda na fuso, yeye alikwenda kuachia watu, akatafuta gesti. Usiku wanakuja wanamletea pesa, anakaa kule, ana mke na watoto wamewasahau, huku ameoa Wasukuma kibao. Mwisho walimkuta fuso haina tairi, injini wameshapeleka gereji, wameshakorokotiwa, yani ni scraper. Na nyumbani wanafikiri kwamba Mungu amewaonekania, lakini nabii mzee firstborn wao, firstborn anaweza akawa nabii mzee na akapeleka familia porini. Ahimidiwe Mungu ambaye atawainua manabii vijana katika familia za kwenu. Hata mke, hata mume, hata mke anaweza akawa nabii mzee. Hata mume anaweza akawa nabii mzee. Kuna wakati mimi baada ya kujua habari ya nabii mzee, kila mara tunapokuwa kwenye kikao cha familia namwangalia mama mchungaji hivi, namkazia macho, nikiona haendi namwambia wewe nabii mzee uishi hapo hapo kwa jina la Yesu. Haubadilishi ile mipango ambayo Jehova ndio. Maanake yule alisema na mimi ni nabii kama wewe. Anaweza akatumia kiwango, unajua tumeunganishwa mwili mmoja. Anaweza akakuja nabii mzee kwa design hii, na unabii mzee ukapitia hapo kwa mke au kwa mume. Unajua tumeunganishwa katika mwili mmoja na tuliambiwa tunie mamoja, hakuna cha kunia mamoja. Ibrahimu alitoka kivyake bila kumwambia Sara juu ya kwenda kutoa mtoto wake, lakini akatimiza maono ya kwake. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa hapa. Lazima ujue kuna manabii wazee wanaweza wakatumia mke au wakatumia mume. Wewe suala la kusimamia maisha, lazima ujue your first priority ni kitu gani, maono yako ya msingi ni ya kitu gani. Kama nabii mzee unamzimia hapo hapo, awe mume, awe mke, awe mtoto, awe firstborn, awe baba, awe mama, just keep quiet. Haujajua. Unaweza ukawa hata una karama, una kipawa, una huduma, lakini akainuka mtu wa jirani na wewe akatumika kama nabii mzee, akakutoa kabisa kwenye maono, akakutoa kwenye maono. Hata ukiona wahubiri wazuri wakubwa wakitumika, ujue ni kwa sababu wamefika mahali wana discipline ya kupambana na nabii mzee katika maisha yao. Sio jambo la kawaida. Lazima ujue priority, the first priority ulionayo ni kitu gani, na ukishasimamia maono uyasimamie sawa sawa. Usifikiri ya kwamba utaenda tu na ufikie malengo yako, lakini huku nyuma kuna manabii wazee na roho ya unabii mzee inayokufuatilia na wewe umebaki kurelax. Never. Haleluya. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Manabii wazee na kina mama ndio mabingwa au kunishirikisha jambo hili au kunishirikisha. Hata Sara hakushirikishwa, ndio maana tukabarikiwa. Kama Sara angeshirikishwa tusingepokea baraka ya Ibrahim. Lakini Ibrahimu alivyotoka kivyake vyake, alienda kichabo chabo namna hii, lakini anavizia baraka. Angekutana na Sara sasa, hey. Unataka kumuua mtoto wangu kwa sababu una mtoto na Hajiri. Nimegundua hila yenu na huyo hawara yako, mmepanga kumuua mtoto wangu, na wala Mungu hajawahi kusema na wewe. Yule mama amecheka cheka tu mama kwa furaha, kwa sababu ninajua kina mama wanavyojua kupangilia sentensi, wanapanga sentensi kuliko Clouds FM. Na wanaume mlioko hapa wengi mmevurugwa na wake zenu kwa kuwapangia sentensi. Hapa hatutakubali unabii mzee mpaka kieleweke kwa jina la Yesu Kristo. Balaa ni kwamba wanaume hawajui kushangilia, bora nani watetee wanawake.
Mmekaa tu mmevurugwa. Mmevurugwa. Ukienda kitandani ngoma inaweka sikio hapo, hakuna kulala mpaka asubuhi. Utafikiri unakesha na redio Upendo. Wangapi wananielewa hata kidogo basi? Nachotaka kufundisha hapa ni seriousness, commitment and seriousness. Lazima uwe mtu ambaye unajicommit katika mambo ambayo unayafikiri ya baraka. Lakini ukayumbishwa na huyu, ukayumbishwa na huyu, haipo. Hata Mwalimu Nyerere anasema rais tunayemtaka wa nchi hii, rais anayeongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi, sio rais anayeshauriwa na mkewe kitandani, kwa sababu hatujui ya kwamba mke wake atamshauri nini kesho, lakini katiba tunajua ya kwamba inasema nini kwa habari ya kesho. Sasa kama hamsikii shauri yenu, sijasema hayo, hata baba wa taifa amesema. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa asubuhi ya leo. Ndio, wanaume wengine ni manabii wazee. Kazi yenu ni kuwazuia wanawake ambao wana maono ya kununua viwanja, ya kusomesha watoto, ya kujenga. Mimi ndio mwanaume hapa, mimi ndio mwanaume hapa. Nasema lazima niheshimike. Heshima haidaiwi, heshima inatengenezwa. Mkome. Sasa akina mama basi hata mshangilie hapo. Sijui kama kuna akina mama wabeba maono hapa ambao wanasema tumebeba maono, tunafanya mambo makubwa kwenye kazi zetu, tutamtumikia Jehova. Inua mikono, sema haleluya. Kuna baba mmoja alikuwa na position nzuri, mke wake akaamua kwenda kununua kiwanja, lakini baba akamkataza cha kwanza kabisa. Hizo hela nitakwenda kununua kwanza, kuna hela zangu zinatoka, mimi nitakwenda saizi, haiwezekani, na nimeshaona nataka kunipandia kichwani. Mwambie sikupandii kichwani, nitakaa juu kabisa kwenye anga hapo juu kwa jina, lakini familia yote. Hakuna baba mwenye nyumba wa mama, kuna mama mwenye nyumba. Hilo lazima tuelewane kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa yule mama akachukua pesa akaenda kanunua kiwanja kwa siri, mume wake hana habari. Mume anasema nitakwenda mwaka huu na bila shaka atanunua kiwanja mwaka huu, bila shaka atanunua mwaka huu. Miaka ikapita, mwisho akafukuzwa kazi, na walikuwa wanakaa kwenye nyumba ya shirika la umma, alafu anaambiwa toka. Anaanza kumangamanga, hajazoea kukaa kwenye room moja, alafu ana kitambi, anajiuliza sasa nitaendaje Uswahilini? Ameenda, mke wake akamwendea akamwambia, don't worry, tunataka akina Abigaili, wanawake akina Abigaili ambao watasimama waseme kwa niaba ya waume zao. Akamwambia, baba, unaenda kutafuta chumba wapi cha Uswahilini? Akikaa tu unajikuta mwanaume anafikiriaga saa ile tatizo lipo. Hiyo ndio shida ya wanaume, anafikiria saa ile tatizo lipo, lakini wanawake wanafikiria miaka 100 kabla tatizo halijatokea, wameshafikiria. Sasa akiwa analialia pale, mke wake akaleta fuso, akaingiza vyombo, akamwambia twende. Ataacha kwenda, anapakwenda na kitambi chake. Alipofika akauliza, hapa ni kwa nani? Akamwambia kwa kaka yangu. Akakaa mwezi, mwezi. Yule mama analeta mafundi tu, anamalizia mara ukuta, mara geti, mara hiki, mara hiki. Anasema, kaka yako yupi huyu? Akaambia utawajua wote. Kila kitu kikakamilika mpaka na pete. Akamwambia, baba, hapa ni nyumbani kwetu. Mpaka leo ukitaka hata nikimaliza ibada hii nitakupeleka. Mpaka leo ukifika ukibisha hapo tunasema hapa ni mke wangu alijenga. Inabidi yule baba atoe maelezo. Hapa ni mke wangu alijenga jamani.
Wapi? Kwa nini? Mbeba maono hafi. Piga makofi, sema haleluya. Nisaidie kupaza high five kwa jirani zako, mwambie mimi ni mbeba maono, nitaongoza familia, nitaongoza ukoo, nitaongoza jamaa. Sijui kama kuna wabeba maono hapa ambao wanasema tunabeba maono, hatutarudi nyuma. Unabii mzee hautatuua, unabii mzee hautakufisha. Wako wapi watu wanaosema nitatimiza ndoto zangu, nitatimiza makusudi ya Jehova, nitasimama? Piga makofi, sema haleluya. Ndio, kwenye vikao vya kawaida vya maendeleo, chunga sana sentensi ya unabii mzee, kwa sababu lazima itaibukia hapo tu, na inaweza ikatumia mpaka vifungu vya Biblia. Na mimi ni nabii kama wewe, malaika wa Bwana alinijia akaniambia, unajua neno la Mungu linasema tushirikishane, sawa? Kwenye maendeleo, kwenye future tutakaa, tutazungumza, lakini habari ya kurudishana nyuma sahau. Yaani lazima uweke kibao kilichoandikwa nabii mzee stop. Sijui kama ninaeleweka asubuhi ya leo kama ambavyo natamani watu wanielewe jamani. Ay, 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 haleluya. Lazima ufike mahali ambapo binafsi unafika unasema Mungu amenitendea kitu na mimi nimeuona mkono wake. Lakini unabii mzee katika maisha yetu. Mimi nakumbuka nilikuwa tunatafuta shamba huko Tegeta, ambako ndo nyumbani kwangu. Sasa tukakubaliana kununua shamba la dada mmoja, rafiki yetu kwa tunafanya biashara, na tugawane, yeye achukue nusu na mimi nichukue nusu. Tukaenda tukakutana na mwenye kuuza shamba, tukakubaliana na bei. Ile siku ya malipo nimefika na msubiri, ninamuita kwa simu, ananiambia siwezi tena kuja. Nimefikiri usiku nimepata simu kutoka chuo nilichokuwa nimeapply Uingereza na fomu zangu na nini, kwa hiyo nashughulikia kwenda kusoma Uingereza, sitanunua tena kiwanja hicho. Na yeye namtegemea na sina fedha za kutosha. Na bi mzee, unajua kuna mtu anaweza akakuletea shida kwenye jambo ambalo lazima ulikumbuke maishani mwako. Nikasema Mungu, mimi nina maono ya kununua ardhi hapa Tegeta na siwezi kurudi. Nikaenda sasa kwa yule mtu. Hebu fikiri, mmeshakubaliana bei, unaendaje kwa huyo mtu anayekuuzia shamba alafu mwambie ati yule mwingine tulikuwa amekataa? Nani anakuelewa hapa Dar es Salaam? Na ardhi hiyo iko wapi ya mchezo namna hiyo? Nikasema, nikamwambia yule bwana nimepata dharura, nikaondoka kule shambani. Maana tulikuwa tuandikishana kwa serikali sita mitaa, wananisubiri huko na serikali inasubiri. Nikaenda serikali inasubiri, mimi nikaenda kwenye serikali ya mbinguni, nikaenda kuzunguka kile kiwanja na lile shamba, nikapiga Yeriko hapo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni kijana mdogo na miaka 20 na ngapi sijui, wala sijafikiria habari ya kuchumbia bado. Nikazunguka shamba nikamaliza, nikaenda nikawakuta wale wazee. Nikamwambia tulikuwa tununue pote na nini na nini, lakini haikuwezekana, mwenzangu ameahirisha, ameleta safari ya Uingereza. Nani anamsikiliza? Ananiambia haya kijana ondoka, unaleta mambo ya kitoto. Kwanza nilipokuwa mtoto na hayo ninayoeleza yanaongeza utoto plus plus. Kwa hiyo nikaondoka kweli. Nikafika nyumbani nikaomba, sikulala, nilikuwa nakaa Kimara. Sikulala, nikaomba. Kesho yake nikaenda. Akaniambia wewe una kichaa, unakuja kutafuta nini? Nikamwambia nakuomba kwa hela hii nilionayo, hebu nenda kanikatie, hata kama ni kwa nusu, hata ni robo, lakini nipate hiyo ardhi. Yule mzee akanitizama akanifukuza. Nikaenda, Mungu akaniambia muamshie hofu na msikizisho na kishindo. Hapo tunashindwa wapi? Nikaingia kwenye maombi usiku, nikamwambia Mungu mletee hofu huyo mzee. Kumbe akaitisha kikao cha familia. Kuna meneja mmoja wa TANESCO, naye alikuwa amesafiri ameenda Ulaya, lakini akamwambia ninakupa milioni 3, nikienda Ulaya nikirudi nitakupa milioni nyingine 4, ziwe milioni 7. Na Ulaya alikuwa anakwenda kusoma kwa kozi ya miezi 3. Yaani huyo ni mteja mwingine tulikuwa tunagombania shamba mmoja. Huwezi kuamini, usiku akiwa na watoto wake na wanawake watatu, yule baba ni Mzaramo, Na watoto 20 na ngapi sijui. Wamekaa kwenye kikao. Wale watoto wakamwambia mzee, mtaniwia radhi nikitumia hilo neno, lakini ndivyo ilivyokuwa. Akamwambia huyo meneja anayesafiri kwenda Ulaya ni kabila gani? Akamwambia ni Mhaya. Akamwambia Wahaya ni original kwa kutengeneza document fake. Kwa hiyo watakutengenezea document fake, na yeye amesoma anaenda Ulaya. Wewe mzee, Ulaya unaijua, unaisikia? Yule mzee akabadilika mawazo. Akamwambia basi bora umpe huyo mtoto mchanga hata kwa hela aliyokuwa nayo. Unajua nilipoenda asubuhi nikakuta Mungu amebadilisha kikao cha familia. Mimi ndiye mteja ninayestahili kununua lile shamba. Wakaenda wakaniuzia lile shamba. Akakataa milioni 7, akaniuzia chini ya milioni 2. Na ndio nyumbani kwangu mpaka kesho. Kwa nini? Maono. Kama sikusimama kwenye maombi sawa sawa, nabii mzee alikuwa nitoe kwenye line. Hivi tunaelewana sawa sawa? Na ningekuwa nimeluzi kitu cha msingi sana katika maisha yangu. Sijui kama ninafundisha kitu ambacho nakielewa sawa sawa kile ambacho naongea hapa. Kwa hiyo unabii mzee. Mimi namuona yule dada niliyekuwa naye ambaye alikuwa tununue pamoja naye, na akafika siku ya kwenda kulipia akajiondoa. Mimi namhesabu kama ni nabii mzee kwangu, ambaye alikuwa anataka kudestroy maono ambayo nimekuwa nayo na niyabeba kwenye moyo wangu. Ahimidiwe Mungu aliyenitetea, akaniondoa kwenye msongo wa mawazo, akanisaidia nikapata kile kiwanja. Na mpaka kesho ninapaona nyumbani kwangu ni pazuri, na kila mara nikikaa naambia Mungu, hiyo siku ulioniinua nikafika hapa ni siku ambayo ulikubali kubariki maisha yangu yote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema ndipo Mungu akaumba mbingu na nchi, na akatazama akaona ya kwamba ni njema sana. Mabibi na mabwana, ninataka nihubiri asubuhi ya leo. Haijalishi kuna mahali ambapo umefanya mistake, kuna mawazo ambayo unayo ya kufanya mambo, lakini kuna mawazo mengine yanakupooza. Asubuhi ya leo ninasimama hapa kama mchungaji, ninakutabiria kwa jina la Yesu Kristo, yule Mungu aliyenishindia atakushindia na wewe, hautaanguka kwenye huo msiba. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Hebu nisaidie kupiga high five kwa jirani yako, mwambie unabii mzee hautakuharibu, nabii mzee hataharibu maono yako, maono yako yatasimama, mipango yako itasimama, mipango ya huduma itasimama, mipango ya familia itasimama. Ninasimama hapa nasema pokea neema ya Bwana, nasema pokea neema ya Bwana, nasema pokea. Nisaidie kupiga makofi hapa ya shangwe. Tingiza watu wawili watatu, waambie usirudi nyuma, waambie usirudi nyuma, wala usikate tamaa. Kama kuna mistake ambayo umefanya, acha Jehova icorrect asubuhi ya leo. Na mimi ninasimama na msalaba wa Jehova katikati yako na simba, hautararuliwa kama nabii kijana, lakini Jehova atakushindia. Kabla ya kuraruliwa, utashindiwa na Jehova. Yule Mungu aliyenishindia atakushindia na wewe. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, maono yako yatimie, mipango yako itimie, ulitakalo na yale makusudi ya moyo wako. Biblia inasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, wewe Bwana wa mabwana. Wako wapi watu wanaotafuta kibali cha Jehova kwenye mawazo ya moyo wako? Pokea kibali tena, nasema pokea kibali tena, nasema pokea. Aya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 . Nipigie high five kwa watu wawili watatu, waambie mpendwa, usiwe nabii mzee kwangu, niache nina baraka za Jehova, niache nitakwenda, niache nitashinda. Manabii wazee waliowazunguka, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye jamii, iwe ni kanisani, iwe ni popote, iwe ni kazini, hawatakuweza, hawatakuweza. Manabii wazee ambao ni wafanyabiashara wenzako hawatakuweza kwa jina la Yesu. Kama ni ofisini, manabii wazee hawatakuweza kwa jina la Yesu. Kama ni majirani zako, manabii wazee hawatakuweza. Awe mume, awe mke, awe mtoto, nabii mzee hataharibu maono yako. Wako wapi watu wanasema maono yangu hayataharibiwa? Nimebeba maono ambayo hayataharibiwa. Nisaidie kupiga high five kwa watu wawili watatu, waambie nimebeba maono ambayo hayataharibiwa. Mpendwa, maono yako hayataharibiwa. Mimba ulionayo sio mimba ya kuharibika, ni mimba ya kuzaa mapacha.
My God, my God. Sijui kama kuna watu ambao wanaamini pamoja nami. Haujaelewa kitu ambacho naongea hapa. Kama ungekuwa umeelewa usingebaki kwenye kiti. Ungekuwa unamshangilia Jehova. Maono yako hayataharibiwa. Watoto wako hawataharibiwa. Uzao wako mama hautaharibiwa. Washauri wabaya hawataharibu watoto wako. Watasoma, watafaulu. Hautaharibika kwa jina la Yesu. Uzao wako hautaharibika. Maisha yako hayataharibika. Miradi yako haitaharibika. Familia yako haitaharibika. Nasema pokea neema ya Jehova. Nasema pokea neema ya Jehova. Nasema pokea. Inua mikono, piga makofi, sema haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie, ukimshinda nabii mzee umefaulu kwenye maisha yako. Umefaulu. Umefaulu. Kuna organization moja watu walikuwa wanavurugiwa. Nataka kuzungumza manabii wazee kwenye kazi ofisini. Walikuwa wanavurugiwa tu kila siku. Bosi wao ni makesi, kila siku ni barua za onyo. Watu wanajiuliza, sisi wafanyakazi, unajua mkiwa wafanyakazi mnaweza mkamteta mkurugenzi wenu mkiwa wenyewe kwa wenyewe, si ndio? Mnaweza mkamteta kama ni waziri, mkiwa wenyewe kwa wenyewe, na ni moja ya kucheua. Sasa kila kitu anachokiongea mkurugenzi anamtaja mmoja baada ya mwingine kwa barua na onyo, onyo. Haya mambo, kumbe katikati yao kuna nabii mzee. Yeye amechukua tape recorder, anakuja kabisa, jamani, amekuandikia barua ya onyo, mbona unafanya kazi vizuri? Najua tena anakupamba yale anayosema yeye. Kwanza anaanza kumchambua mkurugenzi mwenyewe wa kampuni, hafai, bosi mwenyewe ovyo, director gani huyu? Hana maana kabisa, amenitendea mabaya. Unajua ukiwa na uchungu na wewe unapokea unajibu, kumbe anarekodi. Akimaliza anapeleka kwa director. Hebu sikiliza fulani alichokuwa anaongea. Na hiyo organization ikavurujika kwa kiwango kikubwa. Tukiwa kwenye maombi, nikamwambia yule ndugu, hapa kwenye ofisi yenu hakuna pepo wala jini, kuna nabii mzee. Lakini Mungu, tufanye maombi, Mungu amwanike, alafu amtenganishe na huyo director, wasionane uso. Tukafanya hayo maombi mpaka kesho hawatazamani. Kitendo cha yeye kutokufika kwenye ofisi ya director na kupata ile access ya umbea, organization imetulia na watu wanafanya kazi kwa amani. Kwa nini? Nabii mzee. Nilipokuwa kwenye majaribu ya miezi mitano, kulikuwa manabii wazee na wengine ni wachungaji wenzangu. Wanakuja wananiambia, mchungaji, unajua wewe umefanya kazi sana, unajua wewe ni star hapa Dar es Salaam. Unajua hichi kitu ambacho kimetendeka kwako ni uonevu mkubwa. Hey. Na mimi nawasikiliza alafu nawaambia asanteni sana, lakini haya Bwana aliona ya kwamba ninastahili kuyapata. Wanakuja na umbea, ninawajibu kwa neno, wanaondoka wameweka mikono nyuma namna hii. Lakini nataka nikwambie ya kwamba kama ningesikiliza unabii wao mzee, leo nisingekuwa mchungaji hapa. Lakini ahimidiwe Mungu ambaye hakuharibu, hakuacha nabii mzee akaharibu huduma yangu. Hata pamoja na mashauri ya unabii mzee, lakini Bwana alinisimamisha. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa hapa. Na mimi nataka niwaambie kuna watu wa namna hii, hata kama unapita kwenye mapito. Ayubu walikuja manabii wazee marafiki zake wakamgeuza nia. Ayubu akakufuru akasema, na ilaaniwe siku niliyozaliwa. Lakini siku Ayubu alipopata majaribu alisimama akasema, Bwana umetoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Walipokuja manabii wazee, Ayubu yule yule akageuka akasema, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, na ilaani, akajilani nafsi yake. Kwa nini? Ushauri wa marafiki manabii wazee.
Damu ya Yesu Kristo inenayo mema ikatunenee mema kinyume cha mabaya yote. Sema na mioyo yetu, uwepo wako na nguvu yako ya ajabu ikapate kutufunika, ukituponya na magonjwa yetu yote. Heshima na utukufu na uweza na enzi na nguvu zina wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus.
Sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team kwa huduma hii takatifu asubuhi ya leo. Kama tunapenda kumpigia Mungu makofi, tupige makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Naomba tusalimiane kwa kupungiana mikono. Haleluya, haleluya tena. Ninawakaribisha wote katika ibada hii asubuhi hii ya leo, siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya maombi na maombezi pia, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao wamefika katika ibada hii. Mabibi na mabwana, naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Nasoma mistari michache katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 13. Kuna mambo ya msingi tunataka kumaliza pale asubuhi ya leo. Taanzia ule mstari wa 7. Wafalme wa Kwanza mlango wa 13 mstari wa 7. Biblia inasema hivi, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya ufalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa, maana ndivyo nilivyoagiziwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia ya Betheli. Basi nabii mmoja mzee alikuwa katika Bethel, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Bethel, na maneno aliyowaambia mfalme, na hayo waliomwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akapanda, akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu uliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa, kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, sile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Akamwambia, mimi ni nabii kama wewe. Na malaika akamwambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywa maji. Lakini alisema uongo. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula akanywa maji nyumbani mwake. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha, akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaingia kaburi za baba zako. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, asante kwa ajili ya neno hili ambalo umependa kusema nasi katika upana asubuhi ya leo. Ninakusihi ulibariki neno lako na useme nasi, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote na tuseme amen. Kama tunapenda kumpigia Mungu makofi, tunaweza kumpigia ya shangwe. Haleluya. Nazungumza kidogo juu ya nabii mzee anayeharibu maono. Nabii mzee anayeharibu maono. Nabii mzee anayeharibu maono katika maisha yako. Na unaweza ukashindwa kunielewa sawasawa, lakini najua utanielewa baada ya kukupa mifano michache. Na Mungu amesema nami, nilikuwa hata niachane na vesi kabisa, na asubuhi hii niingie kwenye vesi mpya, lakini Mungu amesema nami kwa namna ya kipekee kabisa kabisa, na kuna neno na ufunuo ndani ya huu ujumbe. Nilizungumza juu ya nabii kijana Mtu ambaye ameenda kutoa unabii kwa mfalme na mfalme akataka kumpa heshima ya nusu ya ufalme wake, akafanikiwa kukataa nusu ufalme, lakini akakutana na unabii mzee na akakwama kwenye unabii mzee. Na asubuhi ya leo wapo watu wengi ambao wamekwama kwenye unabii mzee. Na mimi nataka nizungumze kidogo juu ya nabii mzee anayeharibu maono. Na unaweza ukaniambia, mchungaji, si kama ni jambo la kawaida sana kueleweka kirahisi namna hii, lakini ahimidiwe Mungu, maana utaelewa sawa sawa. Haleluya, Bwana asifiwe. Nazungumza kidogo juu ya mtu anayeweza kugeuza. Napozungumza juu ya nabii mzee, ninazungumza juu ya mtu au rafiki wa karibu anayeweza kukutoa kwenye kusudi maalum la Mungu. Unaweza ukawa una kusudi maalum ndani, lakini anatokea mtu au linatokea wazo linakutoa kwenye kusudi maalum, na unajikuta umeangukia kwenye hasara na majuto katika maisha yako. Na hii kwa kweli inaathiri uchumi. Napozungumza juu ya semina ya uchumi au ninapozungumza juu ya utimilifu wa kutimiza maono na ndoto ulizonazo mbalimbali, haitawezekana kama sitazungumza juu ya unabii mzee. Na kama kilivyo kile kichwa kinavyosema, nabii mzee anayeharibu maono, ya kwamba kuna kitu ambacho kinaharibu maono, kinaharibu maono katika maisha yako. Na huyu mtumishi wa Mungu alitoa unabii wa ukweli na alikuwa na maono sahihi, na alipokwisha kutoa maono na kutoa unabii mbele za mfalme, akaondoka akiwa na maono sahihi, lakini alikutana na nabii mzee aliyegeuza mawazo yake. Sasa utaniambia, mchungaji, unataka kusema nini? Nataka kusema hivi, kuna mambo ambayo kwenye maisha yako yangeshafanikiwa. Yaani kuna maono ambayo ulikuwa unayo na yameshafikia mahali fulani, na kama ungesimama kwenye hayo maono ungekuwa umefika mbali, lakini kuna mtu au nabii mzee ambaye aliharibu maisha yako. Niende taratibu na utanielewa sawa sawa. Mimi nilikuwa nakaa Arusha na nilikuwa nafanya biashara ya kufanya importation ya nguo kutoka Bangladesh, na tulikuwa na kampuni kubwa sana huko Arusha, na Mungu akanisaidia nikapata fedha, nikataka kununua kiwanja Njiro. Na wakati ule Njiro miaka ya 90 kulikuwa hakujajengeka kama hivi sasa hivi, wale wanaofahamu mji wa Arusha. Na nikataka kwenda kule Njiro, lakini nilikuwa nafuatilia chuo cha uhasibu kilichokuwa kinajengwa kule Njiro, na nilikuwa nataka nipate kiwanja hapo nijenge hostel. Mawazo mazuri na fedha nilikuwa nayo. Akaja rafiki yangu mmoja tumesoma naye. Sasa ninaenda kulipia kiwanja wiki ijayo, akaniwahi siku tatu kabla, akaniambia, bwana, wewe unaenda kuchukua pesa hizi ukaziweke kwenye ardhi hapo Namanga pana biashara ya kufa mtu. Akaniambia hapo Namanga kuna biashara. Tumefika Namanga, nimefanya case study, nimejaribu kuangalia na kuanalyze na kujaribu kutafuta pale na kufanya mazingira ya soko, nimegundua pana biashara nzuri sana. Na kwa kweli tukianza kufungua ile biashara, wewe mpaka uje kuwekeza mpaka chuo kije kujengwa ni leo. Sisi tukianza biashara hapa, na kuhakikishia baada ya mwaka mmoja sisi ni watu wengine kabisa. Sasa unajua Mchaga na biashara ikaniingia akilini. Nikasema kweli kwenda kununua kiwanja Njiro, kwanza porini. Kwanza aliniambia kwanza porini. Una hakika mipango ya serikali kwanza inachelewa. Kwa hiyo akanishawishi kwangu na mhesabu kama nabii mzee.
Akanishawishi. Sasa mimi ndio financial sasa. Kwa hiyo nitoe zile fedha nilizokuwa nimezipanga kwenda kununulia kiwanja zaidi ya milioni karibu 10 miaka ile ya 90. Naona sasa nipeleke Namanga. Namanga tunaenda kufanya biashara, tunafungua pale bureau de change sijui za local hizi za kutafuta hela ya Kenya, ndio ilikuwa hivyo miaka hiyo. Kwa hiyo yeye ndio amefanya study ya soko, na ni rafiki yangu na nikamwamini hivyo, ameokoka. Tunasali naye kwenye fellowship yetu ya Arusha mjini, pale mjini kati. Nikachukua pesa, nikaacha kwenda kulipa kiwanja, nikamkabidhi jamaa, akatangulia Namanga. Mimi nilikuwa ninapokea mzigo kutoka Bangladesh, nikakilia, alafu nikasema niende. Nilipofika ananionyesha mara hapa, mara hapa. Lakini baadaye akaniambia ni hapa. Na mimi nilikuwa na haraka na mambo mengi ya kufanya. Nafanya biashara wakati huo, ni mwinjilisti, mhubiri wa mikutano. Nakumbuka nikaondoka kwenda kuhubiri Shinyanga. Nikamaliza mahubiri, nikarudi, nikafanya mambo yangu mengine kama miezi mitatu. Tunawasiliana kwa simu mara chache. Ndio nafika mahali sasa namwambia Bwana, mimi nakuja kwa sababu tuangalie hiyo biashara inavyokwenda. Nilipofika nilikuta ameolewa. Sio kaolewa, kawekwa ndani. Hakuna cha senti 5. Na mwisho wa kununua kiwanja Njiro ukaishia hapo na fedha zikapotea. Nakumbuka mpaka leo. Kwa nini? Ukienda Njiro ukiona hicho chuo cha uhasibu, na hapo ambapo nilikuwa nichukue kiwanja, ningejenga hapo hostel. Hata hivi vyombo hapa ningewafadhili. Lakini nabii mzee amedestroy maono. Sasa nikizungumza nabii mzee, wewe usije ukafikiri mpaka ukutane naye akutabiria anaweza kukutabiria. Nasema nabii mzee ni mtu anayeweza kutoa kwenye kusudi la Mungu katika maisha yake. Kuna manabii wazee katika level ya shule, kuna manabii wazee katika level ya chuo ambao wanaweza kukutoa kwenye kusudi la Mungu kwenye masomo yako. Kuna wanaweza kukutoa kwenye kusudi la Mungu katika maisha yako ya kawaida, na hawa hawajitofautishi na imani ulionayo. Yaani hiyo lazima uelewe. Atakujia kwa design ya Biblia hiyo hiyo uliyobeba, atakujia kwa design ya kunena kwa lugha hiyo hiyo unayonena, atakujia kwa design yoyote ile ambayo wewe unafikiri ya kwamba uko sahihi. Kitu ambacho nataka kufundisha hapa nini? Nataka niseme mawazo ambayo yamekuja kwenye moyo wako kwa mara ya kwanza na ukayahakiki kutoka kwa Mungu, ng'ang'ania maono ndani ya moyo wako. Nisaidie kumwambia jirani yako, ogopa nabii mzee. Nataka nikwambie yule kuna vitu ambavyo maishani unaweza ukavikumbuka kama ambavyo mimi nakumbuka vitu fulani fulani. Labda unaweza usinielewe sawa sawa. Ngoja tuende taratibu, utajua. Ndugu yetu mmoja, rafiki yetu mmoja alipata fedha Mirerani, akanunua gari Fuso. Fedha alipopata gari akanunua Fuso na akaleta nyumbani. Akatokea kaka mtu akasema, mimi nina uwezo wa kwenda kufanya biashara na nikazalisha, baada ya mwaka mmoja atakuwa na Fuso nyingine mbili. Yule mdogo mtu aliyepata fedha Mirerani ameondoka huko, ananatibii, amefanya kazi ya kuchimba madini kwa muda mrefu, miaka mingi, ndio kwanza amepata. Familia inatazama kama Mungu amewaonekania kwenye maisha yao. Kile kilichotokea ni kwamba jamaa akachukua, huyo ni kaka mkubwa, akachukua gari akaondoka nayo, na yule mwingine amekuja anaugua, anatibidi, yuko nyumbani, na familia wanategemea kwamba ni familia maskini hivyo. Maanake nabii mzee anaweza akawa hata mtu wa nyumbani kwenu na akavuruga familia to the maximum. Sasa Akaenda akanunua gari si Fuso milioni si karibu 30 na kitu, akafika akaondoka nayo. Familia inatazamia kwamba kweli anaenda kufanya biashara, akaondoka mpaka Shinyanga. Mwezi, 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 miezi 6 hapatikani, mwaka hata simu hapatikani. Ilibidi familia watafute mtu wa kwenda kumtafuta huko Shinyanga. Wameenda kumtafuta, wakakuta alipokwenda na Fuso, yeye alikwenda kuachia watu, akatafuta gesti. Usiku wanakuja wanamletea pesa, anakaa kule, ana mke na watoto wamewasahau, huku ameoa Wasukuma kibao. Mwisho walimkuta Fuso haina tairi, injini wameshapeleka gereji, wameshakorokochwa, yani ni scraper. Na nyumbani wana